Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mbunge wa Singida Mashariki Tundu Antipas Lissu ametimiza mwaka mmoja tangu ashambuliwe kwa risasi mjini Dodoma na hadi sasa tayari ameshafanyiwa upasuaji mara 21 katika mwili wake. MCL Digital imeandaa mambo yaliyojiri hatua kwa hatua tokea alipokuwa bungeni mjini Dodoma hadi sasa akiwa anaendelea na matibabu nchini Ubelgiji.
Wito wangu Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, hasa hasa wabunge mlio wengi, mambo haraka haraka haina baraka. Haraka haraka haina baraka. Maangamizi ya taifa hili na maanguko ya bunge hili ni hicho kinacholetwa kila leo kwa hati ya dharura, ili hawa wawekezaji wasikushtaki kwenye hizo mahakama za huko. Wakikushtaki kule unanyolewa bila maji. Hakuna ndege ya Tanzania itakanyaga hizo nchi, wataikamata. Hakuna hela tutaweka kwenye nani za kimataifa zitakamatwa, kwa sababu tunavunja mikataba ya kimataifa inayolindwa na sheria za uwekezaji za kimataifa.
Mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu amepigwa risasi leo Alhamis nyumbani kwake na kwamba imeripotiwa hali yake ni mbaya. Lissu ambaye ni mwanasheria mkuu wa Chadema kwa sasa yupo chumba cha upasuaji katika hospitali ya rufaa ya Dodoma. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amesema Lissu amepigwa risasi kadhaa akiwa ndani ya gari yake. Katibu wa Bunge Dr. Thomas Kashililah, wabunge na viongozi wengine wa ulinzi wa bunge wamefika katika hospitali hiyo kujua kinachoendelea.
Amefanyiwa shambulizi la risasi. Gari iliyokuwa inafuata gari yake nyuma, ghafla ilitoa bunduki aina ya machine gun SMG na kuanza kumiminia risasi, na risasi kadhaa zimemjeruhi. Yuko theater kwenye upasuaji, madaktari wakikazana kuokoa maisha yake.
Madaktari huwa wanaanza na kitu ambacho kitaalamu wanaita kustabilize mgonjwa. Ndio kazi ambayo wanaifanya kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo sasa matumaini ni kwamba anakuwa stable, halafu wataendelea na hatua ya pili ya kidaktari, lakini briefings za kidaktari watazitoa wao kadri muda unavyoenda kupitia Mheshimiwa Waziri wa Afya au kwa utaratibu mwingine wowote.
Nilaani tukio hili la shambulizi la aina hii ambalo ni shambulio baya baya kabisa kutokea na limetokea kwa viongozi wetu tena wakiwa kazini, kwamba bunge linaendelea. Nimeelekeza polisi waweke vikwazo maeneo yote yanayotoka hapa Dodoma, njia zote za kutoka hapa Dodoma, ili kuweza kuhakikisha kwamba wahalifu hao ambao wamefanya vitu vya aina hiyo wanatiwa mkononi na mkono wa sheria na kuweza kufikishwa katika mkono wa sheria.
Mheshimiwa Spika, kupitia kwako serikali tunakuomba sana mtuamini kwamba tumedhamiria kuhakikisha kwamba tunaokoa maisha ya Mheshimiwa Tundu Lissu na tunaamini kwamba hali yake itakuwa nzuri na atarudi katika shughuli zake za kawaida.
Kwanza kabisa naomba nitoe shukrani zangu kwa Mungu wetu wa mapenzi, Mungu wetu wa maisha, Mungu wetu wa uponyaji kwa kuniweka hai mpaka hapa nilipo. Kama isingekuwa Mwenyezi Mungu, maisha yangu yangeishia nyumbani kwangu Dodoma siku ile. Lakini Mwenyezi Mungu huyu wa uponyaji, Mwenyezi Mungu alisema huyu hatakufa. Naomba nishukuru kwa hilo kwanza.
Nimepokea kwa masikitiko makubwa sana tukio ambalo limempata mbunge mwenzetu Mheshimiwa Tundu Lissu. Nimwambia kwa Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, arejee katika majukumu yake ya kawaida. Tunaamini kabisa hatua kali zitachukuliwa kwa wale wote ambao watakaobainika kufanya tukio hili. Huu si Utanzania.
Kwa kweli, kwa pamoja lazima tushikamane pamoja na kusema huu sio Utanzania.
Sisi Watanzania tumezoea kuishi kwa amani na upendo, na hiki kilichotokea jana, huu sio Utanzania.
Kwa kweli mimi ni vyombo vya ulinzi na usalama vihakikishe kabisa ili swala lisijirudie tena. Huu sio Utanzania.
Huu sio Utanzania na wala sio utamaduni wetu. Hatujafikia huko.
Hiki sio kitendo rafiki kwa nchi yetu na huu sio Utanzania.
Kamati ya uongozi na tume wameamua, na tunaomba waheshimiwa wabunge mtukubalie kwamba kwa matibabu haya ambayo yanaenda katika utaratibu binafsi, basi ni vizuri sisi wabunge tukaonyesha mfano katika kuchangia familia na wale wote wanaomuuguza kule kwa kutoa nusu ya sitting yetu ya siku moja.
Sasa ni siku ya 9 toka tumemleta Mheshimiwa Tundu Lissu hapa Nairobi Hospital, na tunamshukuru Mungu kwa muujiza mkubwa ambao amefanya. Tunaendelea kumuona Mheshimiwa Tundu Lissu akiendelea kuimarika katika afya yake.
Ni imani yetu kwamba Mungu atajitukuza dhidi ya shetani na tutaondoka siku moja na rafiki yetu, ndugu yetu akiwa salama kabisa na kuendelea na kazi yetu kule nyumbani.
Salimia rais, mwambie nashukuru.
Okay, na salamu
na okay.
Sisi tumekuona.
Nashukuru.
Hatuwahi kuruka sasa.
Nashukuru sana.
Okay?
Nashukuru.
Stay well.
Nashukuru sana.
Haya, asante.
Asante.
Haya, stay well.
Okay.
Quick recovery.
Godspeed back home and say hello to everybody.
Asante, asante. Nashukuru.
Haya, nashukuru.
Wifi. Haya. Asante.
Nashukuru.
Mbona mnapiga wanasiasa wanaowapinga risasi? Mbona mnaua watu, maiti zinaokotwa zinaelea baharini? Mbona mnapoteza waandishi wa habari? Tuna mwandishi wa habari amepotea leo, ni siku ya 40 na ngapi. Mwandishi wa habari aliyekuwa anafuatilia taarifa za watu wengine wengi ambao wamepotea katika mazingira ya kutatanisha. Serikali ambazo zina wajibu wa kulinda maisha ya raia wake zinapoacha kutimiza wajibu huo, zinapaswa kuzomewa dunia nzima na watu waliostaarabika.
Baada ya miezi 4 ya kutibiwa Nairobi Hospital na baada ya hali ambayo ninayo sasa hivi, naingia kwenye hatua ya mwisho ya kwenda kukamilisha kazi ya kuponya huu mwili na kurudi nyumbani kuendelea na mapambano.
Ujumbe wako kwa Watanzania ni upi?
Ujumbe wangu kwa Watanzania, nitasimama, nitatembea, nitarudi, mapambano yataendelea.
So, remember, not so, yeah, a little bit forward. Yeah, proud man.
Binamu anarudi kitandani. Naendelea vizuri kabisa. Okay. Aha, nesi anachukua mguu, anasaidia kupeleka kitandani. Okay, unaona? Mguu mwingine.
Mimi naitwa Tundu Lissu,
Ni mbunge wa jimbo la Singida Mashariki, mkoa wa Singida, Tanzania. Kama mnavyofahamu, kesho tarehe 7 Septemba mwaka huu itakuwa nimetimiza mwaka mmoja kamili tangu jaribio la kutaka kuniua pale Dodoma nyumbani kwangu siku ya tarehe 7 ya Septemba ya mwaka jana. Katika kipindi chote hiki cha mwaka mmoja nimepata kuungwa mkono sana na mamilioni ya Watanzania pamoja na vyombo vya habari, na naomba nimnipe ruhusa niwasalimie na kuwashukuru Watanzania na wananchi wengine wote mahali popote walipo duniani kwa kuniunga mkono kwa hali na mali katika mwaka huu mmoja, na naomba wasichoke kwa sababu bado kuna safari ndefu kidogo sijakamilisha uponyaji. Kwa nawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Tutakutana tena nikipona.